Ninapenda kuwasalimu tena ndugu jamaa na marafiki popote mlipo. Karibuni tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Tom Kavishe Gospel TV. Karibu tuendelee kujifunza mambo mbalimbali, namna ya kutega mitego ya pesa na pia neno la Mungu pia. Karibuni sana na Mungu awabariki. Na leo ninataka nijibu swali ama maswali ya ndugu Abi Waziri. Kwanza kabisa nimeona kuna mahali umesema kwamba huoni kama kuku wanaweza wakakupa hela ama kuku wanaweza wakalipa. Ndugu yangu Abi Waziri, nataka nikuambie kuku ni mradi mzuri. Moja ya miradi ambayo ni mizuri ni pamoja na kuku. Lakini niseme inategemea na jinsi unavyofuga na ni kuku aina gani unaofuga. Kuna wakati fulani mimi nimewahi kufuga layers, nikaenda nao mbele ya safari, niliwauza tena, niliuza bei ya hasara. Kwa nini? Sina maana ya kwamba layers hawalipi. Inawezekana wakati huu kuna mtu yeye hela anapiga kwenye layers ama kwenye kuku wa mayai, lakini ukiangalia klipu zangu za nyuma, maanake inawezekana ndugu yangu Abi Waziri labda ndio kwanza labda umeangalia klipu zangu labda chache, lakini nyuma kuna klipu ambazo niliwahi kurusha ambazo ukiangalia kuna somo ambalo nilirusha lililokuwa linazungumza kanuni 7 za kutega mtego wa fedha. Na somo lile ukiangalia mojawapo kuna kanuni inayozungumza swala la kufanya utafiti. Mimi wale kuku layers sio kwamba hawalipi, ila niliingia kufuga wale kuku kabla sijatafiti vizuri, ndio maana nilikwama katikati. Lakini kuku ninaofuga sasa hivi sijawahi kwama. Kwa nini? Nilifanya utafiti na natembea kwenye zile kanuni saba, kanuni saba zile za kutega mtego wa pesa. Natembea kwenye hizo kanuni ndugu yangu, sio kwamba ninaelekeza tu wengine. Mimi nazingatia kweli kweli, na mpaka nitengeneze lile somo, maanake nimetembea kwenye hizo kanuni nikaona mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu Abi Waziri, nataka niseme kuku wanalipa. Lakini unataka kufuga kuku gani na ni wapi? Soko likoje? Mimi sasa hivi sifugi layers wala sifugi kuku wa kienyeji. Mimi nafuga kuku wa chotara. Na kama ukiangalia klipu zangu za nyuma kule nilizungumzia kwamba mimi ninafuga tani bro. Nilifuga Sasso pia, sio mbaya, lakini kwa sasa nafuga tani bro na wananilipa vizuri. Na pia kwenye klipu ambazo nimerusha nimeelekeza pia namna ya kuchanganya chakula. Kwa hiyo ndugu yangu Abi Waziri, ninakushauri kama hujapitia kwenye klipu zile ama hujajifunza kwenye somo langu lile la kanuni 7 zile za namna ya kutengeneza mtego wa fedha, basi hebu rudi nyuma. Unapofungua kwenye chaneli yangu hii, nenda moja kwa moja pale palipoandikwa videos, bonyeza pale ama bofya pale, utaona klipu zangu zitafunguka nyingi. Sasa fuatilia, utaona yale masomo kule, naamini kabisa yatakusaidia. Lakini la pili umezungumza kwa habari ya kwamba uliwahi kufuga broiler na lengo lako ulikuwa unalenga mayai, wakafikisha miezi 5, badala ya kutaga wakawa wamejenga mafuta mengi sana, na ikawa sasa uliwauza ukiwa hujafikia lengo, kwa sababu lengo ilikuwa ni mayai. Kwanza Bwana Abi Waziri, mimi nikupongeze kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kama umeweza kufuga broiler na broiler wakatengeneza mafuta kiasi kwamba walishindwa kutaga, I say wewe bwana uko vizuri. Kivipi? Hicho chakula ulichokuwa unawapa broiler hadi wakajenga mafuta wakashindwa kutaga, ingekuwa ni Sasso au Tanibro ungepiga hela mpaka ufurahi, lakini sio kwenye mayai, ungepiga hela kwenye nyama. Unielewe vizuri, Sasso na Tanibro wanafanana fanana, yani Sasso na Tanibro yani wametofautiana kidogo sana, lakini broiler wanaegemea zaidi kienyeji. Kroila Wameegemea zaidi ni chotara, lakini imeegemea sana ukienyeji, yani hata ukuaji wake sio wa spidi kama Tanibro na Saso. Kwa hiyo Kroila hawanenepi kirahisi kama Saso na Tanibro. Sasa kama umeweza kunenepesha Kroila, we ni bingwa. Nataka nikuhakikishie ukifuga Tanibro kwa mfumo huo, lakini kwa lengo la kuuza nyama. Ndio maana nataka nikuambie, natakiwa ufanye utafiti. Je, sehemu unayoishi, je, ukifuga Saso ama Tanibro ukauza mahotelini ama kwenye masherehe, walaji wapo? Kwa sababu mimi huku ninauza kwenye migahawa ama mahotelini na nauza kwenye masherehe, kwa sababu Saso na Tanibro hao ndani ya miezi 3 tayari ana kilo 3.5. Kilo 3.5 ukiweka kwenye mizani ana kilo 3.5 mpaka 4 kasoro. Saso na Tanibro wanapofikisha miezi 4 kamili, kama hawakupigwa na magonjwa ya kusidiosis, takataka gani, typhoid, utashangaa jogoo wa Tanibro au Saso ndani ya miezi 4 anagonga kilo 5 hadi kilo 5 na yale majike yale ndio anachezea kilo 4, 3.5, kilo 4. Sasa wale ukiwauza unapata. Kwa nini? Kwa sababu kwa upande wa huku mimi niliko, sisi tunauza kwa uzani ama kwa kilo. Hata ukimchinja ukipima kwa kilo. Tena sisi tunauza bei rahisi sana. Sisi tunauza nyama kilo 1 ya kuku shilingi 10,000, sawa na bei ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe hapa kwetu Rombo kilo 1 ni shilingi 10,000 na kuku tunauza shilingi 10,000, kitu ambacho ni rahisi. Tena kuku wenyewe sasa ni nyama nzuri ambayo inafanana fanana na nyama ya kuku wa kienyeji. Inafaa hata kuchemsha, inafaa kuchoma, kukaanga, inafaa kwa mapishi yote. 10,000 kilo na bado tunalipwa. Ya, hapo umeshamchinja, kwa sababu kuku mwenye kilo 3.5 utakapokuwa umemchinja, toa takataka zote, utumbo, kichwa weka pembeni, miguu weka pembeni, lakini huyo kuku kama alikuwa na kilo 3.5 atabaki kilo 3 kasoro, kilo 2.5 hadi kilo 3 kasoro. Umeshatoa manyoya na takataka zote. Sasa tufanye ni kilo 2.5. Sasa kilo 2.5, ndugu yangu Abi Waziri, unasema kuku hawalipi. Nimekuambia tunauza shilingi 10,000, bei ambayo najua mjini huwezi kuuza kuku ambaye ni wa kienyeji ama chotara ambaye nyama yake ni tamu uuze shilingi 10,000 sawa na ng'ombe? Sidhani. Sisi tunauza bei moja sawa na ng'ombe, lakini kwa maana ya kwamba kilo 2.5 ni shilingi 25,000. Sasa huyo kuku utakayemuuza shilingi 25,000 usipate hela vipi ndugu yangu? Fanya utafiti vizuri. Ila kama hapo kwako masuala ya nyama hakuna, wewe unataka mayai. Sasa tunakuja kwenye swali lingine ambalo nimeona kuna ndugu mwingine ameuliza, pumba ya mchele kazi yake ni nini? Kilichosababisha wewe kroila wakajenga mafuta mengi, manake chakula ulichokuwa unalisha ni chakula ambacho kinawafanya watengeneze mafuta sana. Ile formula yangu mimi ya kutengeneza chakula nilitoa maelezo ya kutosha kule kwamba pumba ya mchele tunachanganya. Faida yake ya kwanza, pumba ya mchele inauzwa bei ya chini, bei rahisi sana, kwa maana kwamba utaokoa fedha nyingi kwa sababu ya bei yake. Pili, pumba ya mchele sasa ile inakamua mafuta ama inampunguzia kunenepa ovyo, tofauti na umelishia polali, mashudu na mahindi au pumba ya mahindi, watanona sana kwa sababu mashudu yenyewe ni mafuta. Naona. Kwa hiyo ndugu yangu Waziri, niseme kwamba kama bado una nia ya kupata mayai na unataka nimeona pale kama umesema unataka uingie kwenye Saso. Sasa Saso sio watagaji wazuri kama Kroila. Kroila wanataga zaidi kuliko Saso. Saso wanataga lakini wanajenga mafuta sana. Kwa hiyo lazima uchanganye pumba ya mchele nyingi kwenye chakula chako utakachochanganya, ili angalau wale Saso wasio na mafuta mengi. Vinginevyo utapata kitu hicho hicho ama matokeo hayo hayo uliyopata kwenye Kroila. Kwa hiyo mimi nikushauri, kama unataka kufuga Saso, kaa chini, piga hesabu, fanya utafiti, unafuga Saso kwa ajili ya mayai ama unataka kufuga Saso kwa ajili ya nyama. Kama ni kwa ajili ya nyama utawini sana, kwa sababu tayari umeshapata uzoefu wakati umefuga wale kroila. Mimi nikushukuru Bwana Abi Waziri, Lakini narudia tena kukutia moyo kwamba kuku wanalipa, sio kwamba hawalipi, isipokuwa fanya utafiti kabla ya kuanza kufuga. Unataka kufuga kuku wa aina gani na kwa ajili ya nini? Mungu akubariki sana. Karibu sana, endelea kuandika komenti zako hapo na pia subscribe hapo chini ili nikituma klipu nyingine uweze kuiona kwa mara moja. Nitashukuru pia ukiendelea kukomenti na kutoa hata ushauri pia kwa kila ambacho wewe unakifahamu. Mungu akubariki sana na karibu tuendelee kujifunza namna ya kutega mitego ya pesa. Asante.